Kama hawa ndio wamekuwa katikati ya kuhakikisha kwamba madeni yametukumba, uchumi umekuwa ngumu, kijana hawezi nunulia bibi yake nguo mwisho wa mwaka kwa sababu hakuna pesa. Watoto wetu wamepoteza kazi, ndugu zenu wamefukuzwa kwa manyumba kwa sababu walipoteza kazi, sasa wamekuwa evicted kwa manyumba. Kama huyu alikuwa kwa hiyo serikali ilikuwa ikitawala haya yakitendeka, itakuwaje yeye ndio anarudi kusema atapata suluhisho? You are the source of the problem, and then you say you are the one who is now going to solve it. Sasa nani mjinga? Ile nyumba unaishi? Serikali. Ile mshahara unalipwa? Serikali. Wale askari wanakulinda? Serikali. Yale magari unatembea nayo? Serikali. Ile petroli inaingia kwa hiyo gari? Serikali. Zile simu ambazo unatumia? Serikali. Stima nani analipa? Serikali. Maji nani analipa? Serikali. Nataka niwaulize, cabinet yule anakaa kwa cabinet ni nani? Serikali. Sasa nataka niwaulize, mimi nimekuwa vice president. Mimi sasa nawaeleza, ukiwa deputy president ama vice president, serikali inakulipia hizo vitu zote nimetaja. Wewe mama, ushuru ambao unalipa, unajua unalipia vice president na president hizo mambo yote. Kwa hivyo tukitafuta viongozi, let us be serious. It's not a game anymore.